Salama dadangu, kwema?
Kwema, unaitwa nani?
Naitwa Pengo dadangu.
Mimi naitwa Besta.
Ah, huyu ni mdogo wako eh?
Ni mdogo wangu kama unavyomuona.
Huyu ndugu yako anasumbuliwa na nini?
Kama unavyomuona dadangu, ana matatizo ya macho, haoni vizuri.
Labda ndugu,
Dadangu, usinikumbushe mbali. Ukiniuliza swala unanikumbusha mbali. Ni historia ndefu sana dadangu. Naomba tusaidie tu.
wazazi wenu je?
Hapa kwenye wazazi sasa. Naomba tuyaache tu dadangu. Ni historia ndefu sana ni. Naomba nisaidie dadangu.
Lakini mimi nikuangalia wewe ni kijana ambaye unaweza kupambana na ukamsaidia huyu mdogo wako.
Dadangu. Sawa na unachokiongea. Lakini angalia jinsi nilivyo. Kweli nina nguvu lakini nimepambana sana. Natafuta kazi lakini sipati. Si kutokana na hali yangu jinsi nilivyo, si ni kwa sababu mimi mfupi. Maana kazi nyingi ninazopata ni kujenga minara. Sasa mimi na minara wapi na wapi dadangu?
Ah, pole sana. Basi mimi ngoja niangalie kitu chochote kilichojaliwa ili niweze ku.
Sawa.
Hii hapa itawasaidia.
Asante sana dadangu.
Ah, asante.
Asante sana. Ubarikiwe sana dadangu.
Hamna shida.
Nashukuru sana dadangu.
Sawa, hamna shida.
Nashukuru sana.
Ah.
Asante dadangu.
Haya.
Mdogo wangu. Mdogo wangu. Kashaondoka.
Acha utani.
Mwisho wa siku hadi ulale tena hapo.
Acha utani bana.
Fungua macho bwana. Vipi? Pole.
Acha. Jua kali.
Vipi? Najua kali kweli dadangu. Nilikwambia usome. Oh, mimi si nina nini, si naogopa umande. Haya sasa yamekukuta. Hapa bado. Yaani kwanza ndo mwanzo huo.
Mija ametoa 10,000.
10,000 kwa elimu gani uliyokuwa nayo?
Yaani najikuna hata vikuniki. Kwa nikuta jana.
Pole udugu wangu. Vipi lakini uko mishe vipi?
Mishe. Yaani hata kuanzia nashindwa. Mwanzo simepigwa simu asubuhi. Kama nilivyokuambia. Kanipiga simu akaniambia, "Oh, njoo nyumbani kuna 100,000 yako." Shoga, sio nilipenda hela. Chapu shoga yangu. Nikamwambia sasa hivi? Akaniambia ndio sasa hivi. Nikamwambia hivi, mimi sina nauli. Akaniambia mimi nauli lazima nikufanyie nikutumie. Nikamtumia nauli shoga yangu. Natumia 5,000. Ah, nikaagiza boda yangu, nikapanda boda. Mpaka kule. Nilifika ndani kwake. Akaniambia hivi, mimi kimoja siwezi. Tufanye hivi, viwili na kuongezea hela laki. Hiyo shilingi ngapi? Hiyo 200,000. Nikamwambia sawa. Tumefanya cha kwanza. Cha kwanza mpaka saa 7 mchana shogangu. Aya. Akaniambia hivi, tupumzike kidogo. Tukapumzika, tulipopumzika imefika mida ya saa 9 akafanya tena. Tumefanya mpaka mida unavyoniona hapa. Sasa nikamwambia hivi, nipe changu. Shoga yangu acha nifanyie yule mwanaume. Kanipa fees 5,000 mwenzio.
Shughuli yote kuanzia asubuhi mpaka saa hizi unavyoniona.
Ah, bosi. Naona hujakosea, muda ndio ule ule.
Inakuwaje kaka? Kamanda wangu vipi lakini?
Kama kawaida.
Sana eh?
Kama kawaida.
Vipi nimekuweka sana au inakuwaje?
Amna, nimesubiri lakini kawaida.
Ah.
Yeah.
Okay, nielekeze sasa.
Hapa bosi, mimi sina muda mwingi kupoteza maana na harakati nyingi. Kamata hiyo.
Oa. Oa. Usimamizi risasi kwa mnyama asiyoliwa. Naona mali iko timamu sana mdogo wangu. Na hichi kitu nimekipenda sana. Naamini mimi na wewe tutafanya kazi nyingi sana mdogo wangu.
Mdogo wangu kashaondoka.
Kweli?
Mwisho wa siku hadi ulale tena hapo.
Acha utani bana.
Fungua macho bwana. Vipi? Pole.
Hizi kazi zinachosha. Jua kali.
Elimu hatuna. Nilikwambia usome dadangu. Oh, mimi si nina nini, si naogopa umande. Haya sasa yamekukuta. Hapa bado. Yaani kwanza ndo mwanzo huo.
Mija ametoa 10,000.
10,000 kwa elimu gani uliokuwa nayo? 2,000. Hata mwenyewe nilipomuona yule dada alivyokuwa anakuja, nikasema uongo mbaya. Nizo tukapata hiyo hela, lakini amejitahidi yeye mwenyewe pale kukuta ndio hiyo hela tukauza mboga. Lakini ndo katupa sisi kutokana na imani yake.
Lakini kweli. Sawa basi tukae tu mandazi hiyo hela. Na juisi sijui soda.
Na maji si utakunywa? Haitoshi, mimi nakula mandazi 15 peke yangu.
We acha uongo bwana we. Wewe niache 10,000.
Hebu huko fumba macho tuondoke huko. Kazi bado.
Ah, hebu toka bana.
Kazi bado, shika huko. Muone kwanza tamaa tu.
Nahitaji kufika kwa Mr. Antory kama hutojali. Mimi nimeongea Kiswahili. Nimekwambia mzigo wako nao, ila nahitaji nifike kwa Mr. Antory.
Nimeshakwambia nataka begi.
Na mimi nimeshakwambia nataka nifike kwa Mr. Antory.
Sababu nipa mali imekamilika na mimi nimerudisha mzigo wako ukiwa umekamilika.
Hapa umenipa ujasiri, alafu umenipa kitu fulani ambacho itakuwa mimi na wewe tutafanya kazi vizuri sana, kwa sababu kama mzigo wa kwanza umeutendea haki hivi, pesa umekuja nazo za kutosha. Naamini mimi na wewe tutafanya kazi vizuri sana ndugu yangu.
Yeah. Amini bosi. Mimi ni kijana ambaye najituma kwenye kazi.
Yeah.
Ndio kama hivyo unavyoona, narudisha vitu kwa wakati na vikiwa vimekamilika.
Sasa hapa tufanye hivi. Kamatia hii kwanza. Unaona hiyo pesa hiyo? Hiyo sio kama nakulipa. Ila hiyo pesa nimekupatia ni pesa ya vocha tu. Sio kwa sababu ya kazi ambayo umeifanya. Oa. Oa. Wewe ni mtu jasiri sana, alafu tutafanya kazi sana mimi na wewe. Kwa sababu kitu ambacho umekifanya hapa ni kitu chenye uaminifu sana. Shika ya.
Unaona sasa hivi kipimo kimezidi kidogo.
Mpaka nikachoka.
Hapo hapo shoga yangu. Na mimi alinikuta kama yako. Nilipata gadanga hilo shoga yangu lina hela, sio kwamba hela halina. Lina hela udugu wangu, lina hela mbaya. Kanipigia simu kulupu kulupu, nikaenda mpaka kule alipokuwepo. Asubuhi kumekucha. Muda wa kutaka kurudi sasa. Kaanza kunipigia mahesabu. Eti yo sijui nilikodi ya usafiri, sijui nilikununua chakula cha bei, sijui gesti, sijui ya gharama. Kanipa elfu hizo 30 shoga yangu.
30,000.
Nitumie siku mzima. Udugu nilipata moto. Sema basi tu. Sema hizi kazi zetu nazo zina changamoto udugu wangu.
Basi tuende kwenye pointi shoga yangu. Kwa hiyo hela unayoiona kwa sasa hivi, twende kwa mganga atusafishe nyota shoga yangu. Kila siku tunambulia 5,000, 3,000, 2,000. Tushazoea laki, 50,000, 90, eh? Hii hela unaionaje shoga yangu?
Hilo lako linaweza likafanya kazi.
Ndio eh. Sasa tutafanyaje na kati tunataka hela?
Sawa. Kwa sasa lini tunaenda? Maana hali sio poa. Kama mwenyewe si unavyoona, hali sio poa.
Mimi
Tunapitia changamoto kibao huko. Yaani mpaka sielewi.
natamani niende hata leo.
Ah. Leo bana mimi sina hela.
Shoga yangu, 30,000 wewe umepewa 30,000 wewe.
Sasa deni la siku nyingi huko mpaka nimeitumia unakuja kuulizia leo.
Nisikilize. Utanipiga utaniua. Ila tu nifike kwa Mr. Antory. Sasa una hiari wa kuniua au wa kuniacha.
Nimeshakwambia kwa Mr. Antory huwezi kufika na mzigo wangu utaniletea.
Oa. Oa. Unaona huo mzigo? Huo mzigo ambao nakupatia sasa hivi ni mzigo wa kwenda. Na ndio maana hata tulivyoongea kwenye simu sijakuambia kama kuna mzigo mwingine ambao nakuletea. Nilihitaji niangalie kwenye hii bahasha pesa zangu zimetimia. Ila kwa sababu hujajamba vitani, nimeona bora tena nikupatie mzigo. Ila sasa unaona hiyo mali hiyo? Oa, hiyo mali sihitaji masiala. Kwa sababu hiyo mali ni mali ya kwenda, alafu inagharimu pesa nyingi sana. Ukishamaliza hiyo mali, na ndo nitakulipa pesa nyingi sana.
Sawa bosi, usiwaze kuhusu hilo. Na kuahidi nipe siku mbili tu.
Mbili.
Mzigo utakuwa umeisha na tutakutana hapa hapa na kukabidhi fedha zako. Lakini naomba na mimi kwenye unizingatie.
Na ndio maana nimekuambia kwamba huo mzigo uzingatie, kwa sababu nitakulipa pesa nyingi sana. Oa, usimamizi risasi kwa mnyama asiyoliwa. Mimi napita hivi.
Baridi tasomana.
Haina noma.
Wewe unataka akiba hapo, utaki 15,000, mimi naongezea chiki 5,000.
Wewe mwenyewe umetoka huko umenikuta mimi nimekaa hapa. Ndio na seti seti madili yangu sina hata mimi hapa nilipo nimekaa sielewi mbele wala nyuma.
Sawa bana. Ngoja basi nikapumzike ndani kwa sababu
Haya sawa, wewe kapumzike. Kuja na mimi niseti seti madili yangu hapa nione kama tutapata chochote kitu. Kesho tuende huko uliponiambia.
haya. Kwa hiyo bana. Nishachoka.
Haya poa.
Nimeshakwambia. Utanipiga,